Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Ahmad, mimi nikuulize swala tu kiubinadamu, wewe useme mi bwana babangu nitakaingie motoni, Mungu asijalie. Wewe mwenyewe lakini umesema hilo. Je, utafurahi mtu akwambie bwana babako ataingia motoni? Utafurahi kiubinadamu tu? Hebu leo hawa wajidai wampenda mtume, mtu uje ueleze mada kamili kutaka kuthibitisha babake mtume ataingia motoni. Hebu faida ya mada hiyo ina umuhimu gani katika jamii ya Kiislamu? Lau mtu tu ataweka mada kutaka kuthibitisha Firauni ambaye ameshatajwa na Mwenyezi Mungu motoni, unaiona kuna umuhimu mtu akae afanye na upekuzi kutaka kuthibitisha Firauni ni wa motoni? Hebu mtu ana akili huyo. Je, wewe leo ufanye mada kamili kutaka kuthibitisha babake mtume ataingia motoni, kisha wewe idai wampenda mtume na waupenda Uislamu? Wewe ilikuwa lao imethibiti, useme kiakili haiwezi kukubali, au mimi siwezi kuzungumza maneno hayo, sina umuhimu wa kuyazungumzia maneno ya mtume swalla sallam. Wewe wamzungumzia babake mtume, wewe jua babako yuko wapi? Hebu tuelezee mwanzo, wewe babako wewe yuko wapi, au wewe uzungumzia babake mtume? Hawa mawahabi hawana akili, hawa mawahabi hawakusoma hiyo hadithi, hata hawajui namna kuifasiri. Wanavyuoni wameitafsiri kwa tafsiri ambazo kwamba zina utamu, walikitumia kwamba abi hapa, kauli nyingine yasemekana kwamba alikusudia ni Abi Talib, kwa sababu yeye alikimuita ami kwa maana ya baba, na abi wengine asema kwamba hapa ni kiapo, na hapa kwa babangu, babako yuko motoni. Lakini Mtume swalla sallam hawezi kusema kwamba babake yuko motoni, kwa sababu babake ni mtu wa fatra, na Mwenyezi Mungu amesema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kumwadhibu mtu mpaka alopambana na mtume.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، haya ni majibu dhidi ya upotoshaji aliofanya Sheikh Mubarak Aweso wa Mombasa, Kenya, dhidi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu inayosema inna abi wa abaka fi nar. Asili ya mazungumzo haya yalianzia katika mgahawa wa ndugu yetu Hussein Heriz, yakiwa ni mazungumzo yameletwa kama suali juu ya kuwepo kwa hadithi hii. Je, hadithi hii iko? Walipokuwa ndugu zetu wamezungumza baina yao, kisha wakanishirikisha na mimi kutaka kujua uwepo wa hadithi hii. Mimi nikawathibitishia kwamba hadithi hii ipo. Baada ya mazungumzo marefu, pia nikawatajia mahali ambapo hadithi hii inapatikana na ni katika Sahihi Muslim. Lakini kabla ya hapo niliambiwa kwamba Al-Akhi Fatih, Allah tuongoze sisi na yeye, baada ya kusomewa hadithi hii na ndugu Al-Akhi Said Tamim, hakuikubali hadithi hii mpaka alipompigia simu Sheikh Uthman Maalim ili kujua hadithi hii ipo au hakuna. Na kwa mujibu wa maelezo ya kikao kile ni kwamba Sheikh Uthman Maalim amesema kwamba hadithi hiyo hakuna, jambo ambalo si la kweli. Hadithi hiyo ipo katika Sahih Muslim, hadithi nambari 203 kama sijakosea. Katika baada ya kumalizika mazungumzo haya tukaondoka. Nilipofika mahali nilipofikia hapa Dar es Salaam, Al-Akhi Fatih alitumia ujumbe kutoka kwa Sheikh Mubarak Aweso aliyeko Mombasa. Nadhani na yeye baada ya kuuliza swali hili Yeye alijibu kwamba alitoa jawabu na jawabu yake imejaa makosa mengi sana, jambo ambalo limenipelekea mimi nichukue hatua ya kumjibu kwa sababu ni suala la dini. Shekhe huyu katika majibu yake ambayo nitayatuma pamoja na haya majibu yangu ili msikilizaji asikie na ili nisiwe nimemzulia uongo, nitaambatanisha sauti yake ili uyasikie majibu yake na uyasikilize majibu yangu. Shekhe amethibitisha kuwepo kwa hadithi hii. Sheikh Mubarak Aweso amethibitisha kuwepo kwa hadithi hii, pamoja na kwamba hakutaja iko wapi, lakini amethibitisha juu ya uwepo wake, ambapo ni kinyume na yaliyonukuliwa kwamba Sheikh Uthman Maalim amesema kwa kuikanusha hadithi hii kwamba haipo. Lakini yeye alichokisema Sheikh Mubarak Aweso ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi kusema maneno haya. Yeye alikanusha, lakini akithibitisha kwamba hadithi hiyo ipo, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema hivyo. Hili yeye amelizungumza, na hakuishia hapo, bali pia amewalaumu watu wote wale watu wanaolizungumzia suala hili na kufanya kuwa hao wenye kuzungumza mambo haya hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wanadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu waanza kueleza mada kamili katika jambo hili bila kufahamu kwamba watu hawakuzungumza mada kamili wala muhadhara kamili, na kufanya hivyo pesi makosa, kwa sababu haya ni katika ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye aliwalaumu wenye kufanya hivyo. Pia amewalaumu kwa kuwa kwa madai yake ya kwamba wao hawajui baba zao wako wapi. Hajui kwamba sisi hatuwezi kumhukumu mtu kwenda motoni ila kwa nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu aliwataja kwamba hao wako motoni, kama kina Amr bin Amir al-Khuzai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja wazi kwamba hawa ni katika watu wa motoni na walikuwa katika jahilia kama tutakavyoeleza, Ibn Juduan na wengineo. Mtu hawezi kumhukumu mtu kwamba huyu ni mtu wa peponi au huyu mtu wa motoni ila kwa nas. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi na ni nas kwetu sisi, inna abi wa abaka fi nnar. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia kadhia ya baba fulani na baba fulani. Lakini shekhe hili hakutaka kulifafanua kwa yule aliyemuuliza, isipokuwa yeye akawa anaelekeza lawama tu kwamba watu wanazungumzia swala hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wao wenyewe hawajui baba zao wako wapi, watuambie baba zao wako wapi. Hajui kwamba wao hawana uwezo wa kulitambua hilo, au pengine amekusudia tu kuzungumza, si kwamba hajui, amekusudia kulipotosha jambo hili. Lakini pia ambalo jambo la ajabu zaidi sasa kwa Sheikh Mubarak Aweso, na hili ndio lilisukuma zaidi mimi kuzungumza, ni pale alipolifanya jambo hili kuwa ni jambo la kiwahabi, ni kadhia ya kiwahabi, kana kwamba wenye kusema kwamba wenye kuisema hadithi hii na kuitolea maelezo na kuthibitisha kwamba ipo ni mawahabi, na yeye kwa ujasiri mkubwa kabisa akazungumza kwamba mawahabi hawana akili, akikusudia kwamba hadithi hii inavyozungumzwa na hao wenye kuizungumza kwamba inna abi wa abaka fi nnari, wakatafsiri kwamba hakika baba yangu na baba yako wako motoni. Yeye akatafsiri au akaelezea kwamba mawahabi hawana akili, alafu pia akasema mawahabi hawakusoma, alafu akaeleza kuwa hawajui namna ya kuifasiri hadithi hii. Mambo matatu amewatuhumu nayo Waislamu wenzake, lakini akawapa jina la uwahabi. Na hii ni kawaida, ni kawaida ya watu wenye mrengo wa kisufi, ni kawaida ya arrafidha na ahlul bid'i wal ahwai wote. Hii ni kawaida yao. Ilikiwa jambo wao hawalitaki, basi watalipa sura ya kwamba ni la kiwahabi, hata kama jambo lipo kwenye Qur'ani au kwenye Sunna. Na tuna mifano mingi katika hili, na miongoni mwa mambo hayo ni hili. Sheikh Mubarak Aweso amelipa sura ya uwahabi suala hili. Kwa hiyo wanaozungumza hivi ni mawahabi, na mawahabi hawana akili, mawahabi hawakusoma, mawahabi wameshindwa kuitafsiri hadithi hii.
Lakini najua kama ikiwa amejaribu kuifungua tu hadithi hii na akaangalia ijapokuwa sharhi moja tu ya hadithi hii, kama sharhi mashuhuri kabisa maarufu katika mikono ya Waislamu, sharhi ya Sahih Muslim ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, kama amesoma basi atakutana na maneno ya Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ambayo yanaunga mkono yale yanayosemwa na wale anaowaita mawahabi. Sasa sijajua kwamba atamtuhumu Imamu Nawawi kwamba pia naye hana akili, Imamu Nawawi hakusoma, Imamu Nawawi ameshindwa kuitafsiri hadithi hii, Imamu Nawawi ni wahabi. Kadhalika al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu al-Qarafi, al-Imamu Ibn Kathir rahmatullahi alayhim ajma'in, na wengi katika wanawachuoni. Bali Imamu al-Qarafi amenukuu ijma', maafikiano ya wanawachuoni juu ya tafsiri ya hadithi hii ambayo yeye anatafsiri au anasema kwamba waliosema hivyo ni mawahabi. Sasa hebu labda tuiangalie hadithi hii. Hadithi hii iko wapi na inasema nini na wanawachuoni wanasema nini? Hadithi hii ameitaja al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhi katika sahihi yake, hadithi nambari 203. Iko chini ya mlango unaosema babu anna man mata ala al-kufri fahuwa fi nnari. Huu ni mlango wa kwamba atakayekufa katika ukafiri atakuwa motoni. Wala tanaluhu shafaatuhu, na wala haitampata yeye shafaa yake, shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akataja hadithi ambayo kwa sanadi yake iko safi kabisa kutoka kwa Abubakar bin Abi Shaiba, ametusimulia Affan, ametusimulia Hammad bin Salama kutoka kwa Thabit ambaye ni Ibn Aslam al-Bunani, kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna rajulan qala ya Rasul Allah aina abi, kwamba mtu mmoja alisema ewe mtume wa Allah, yuko wapi baba yangu? Qala fi nar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yuko motoni. Falamma qafa, alipompa kisogo, alipogeuka, alipompa mgongo Mtume sallallahu alayhi wasallam, daahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita yule mtu, faqala inna abi wa abaka fi nnari, hakika baba yangu mimi na baba yako wewe wako motoni. Hii ni hadithi sahihi na iko katika Sahihi Muslim. Lakini pia kuna hadithi nyingine kama hii inatilia nguvu kadhia hii ya wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 976, ambayo hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, istaadhantu rabbi an astaghfira li ummi, nilimtaka idhni Mola wangu nimuombe msamaha mama yangu, falam ya'dhan li, hakunipa idhni mimi. Wastaadhantuhu an azura qabraha, na nikamtaka idhni yeye Allah nilizuru kabri la mama yangu, kabri yake ni kabri ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faadhina li, akaniruhusu mimi. Hadithi hii imetajwa chini ya mlango unaosema babu istidhani nabii sallallahu alaihi wasallam rabbahu azza wa jal fi ziyarati qabri ummi. Na tabwibi zote, milango yote hii imewekwa na Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Kitabu cha Imam Muslim tabwibu zimewekwa na Imamu Nawawi. Sema huu ni mlango wa kuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba ruhusa Mola wake azza wa jalla ya kumfanyia ziara, kuifanyia ziara kabri ya mama yake. Sasa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ambaye ni Mshafii, bali ni katika watu au wanawachuoni waliotoa khidma kubwa katika kuitumikia madhhabu ya Shafii. Najua kwamba Mubarak Aweso anajua kwamba Imamu Nawawi si Wahabi, na kadhalika kauli yake kusema kwamba mawahabi hawana akili kwa sababu tafsiri hadithi hiyo hivyo pia ni tusi linamrejea al-Imamu Nawawi, na yote aliyosema kuwatuhumu wenye kutafsiri hadithi hii hivyo, tuhuma zake zote zinamgusa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu, anawafanyia tajhil kwa sababu hadithi hii wao hawaitaki. Imamu Nawawi anasema fihi, katika hadithi hiyo, Anna man mata ala al-kufri, kuna kwamba yule atakayekufa kwenye ukafiri, fahuwa fi nnari, fahuwa min ahli nnari, huyo ni katika watu wa motoni. Wafihi, na katika hadithi vile vile, anna man mata fi lfatra, kwamba yule aliyekufa katika fatra, kipindi ambacho hakukuwa na mtume, ni baina ya kunyanyuliwa Isa alayhi salatu wassalam mpaka kufika kudhihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo katikati hapo, wale waliokufa katika fatra, ala ma kanat alayhi alarabu, juu ya ile hali waliokuwa nayo Waarabu, min ibadati alawthani, katika kuabudu mizimu, kuabudu masanamu, fahuwa min ahli nnari, huyo atakuwa katika watu wa motoni. Anaelezea Imamu Nawawi hapa katika kipengele hiki kwamba hata wale waliokufa kwenye fatra watakuwa motoni. Ni jambo ambalo pia amelitaja kwa uaminifu zaidi. Al-Akhi Mubarak Aweso ametaja kwamba hawa hawawezi kuwa, mtume hawezi kusema hivyo kwa sababu wazazi wake wamekufa kwenye fatra. Imamu Nawawi anasema hata wale waliokufa katika fatra ambao walikuwa katika ibada za kuabudu mizimu, ibada hali waliokuwa nao watu wa jahilia, watu wa Arabu katika jahilia, hawa watakuwa motoni. Aliyosema hayo ni Imamu Nawawi na si mashekhi wa Kiwahabi. Anasema kwamba na hata wale waliokufa katika fatra juu ya yale waliokuwa nayo Waarabu katika kuabudu mizimu, wao ni katika watu wa motoni. Kisha akasema hivi, walaysa hadha muakhadhatun qabla bulughi da'wa, na haikuwa kupatilizwa huku kuchukuliwa huku ni kabla ya kufikiwa na ulinganizi, haitahesabika kwamba ulinganizi haujawafikia. Fa inna haulai kanat qad balaghatuhum da'watu Ibrahima wa ghairihi min al-anbiya, kwa sababu hawa walikuwa imewafikia wao dawa ya Ibrahim na wengineo katika manabii. Qad balaghatuhum da'watu Ibrahima wa ghairihi min al-anbiya. Haya ni maneno ya Imam Nawawi kwamba wale waliokufa katika fatra wakawa katika ibada ya waliokuwa wakiabudu Waarabu wote watakwenda motoni. Na ndio maana imethibiti katika sahihi mbili kwamba Amru ibn Amir al-Khuzai, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nimemuona yuko motoni aburuta utumbo wake, kwa sababu katika riwaya imekuja kana awwala man ghayyara dina Ismail, alikuwa ni mtu wa kwanza aliyebadilisha dini ya Ismail. Yeye ndiye alileta masanamu Makka. Kadhalika habari ya Ibn Jud'an ambayo imethibiti katika sahihi mbili vile, katika ametaja Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Huyu bwana alikuja kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, na alikuwa ni mtu mkarimu, akiunga udugu, akiwakirimu wageni, akiwasaidia maskini, akiwalisha chakula. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hilo litamnufaisha? Faqal, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'uhu innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir khati'ati yawm ad-din, haitamnufaisha hilo kwa sababu yeye hakusema hata siku moja, ee Mola wangu nisamehe makosa yangu siku ya malipo. Na huyu amekufa katika fatra. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba wale waliokuwa katika fatra, pamoja na kwamba hakukuwepo mtume aliyetumilizwa kwao bil khusus, lakini kwa sababu ilikuwepo mila ya Ibrahim na tauhidi ilikuweko, walioabudu masanamu na wakafuata mila ya Waarabu ya kuabudu mizimu kwa wakati ule, wataadhibiwa. Na sisi tunajua kwamba masala haya kuna khilafu baina ya wanawachuoni, na khilafu hii ilikuja baadaye kama wanavyoeleza wanawachuoni, lakini hapo kabla hakukuwa na khilafu hiyo kabisa. Hivi ndivyo wanavyozungumza al-Imamu al-Qarafi na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu. Imamu Al-Baihaqi rahmatullahi alayhi, ambaye pia vile vile ni mwanachuoni wa Kishafi, bali watu wote wana minna kwa Imamu Shafi, wanasema isipokuwa Al-Baihaqi kutokana na khidma yake aliyoifanya katika madhhabi ya Shafi. Yeye anasema katika Dalailu Nubuwa juzu ya kwanza ukurasa wa 192, wa kaifa la yakunu abawahu wa jadduhu bihadhihi sifati fil akhirah waqad kanu ya'buduna alwathana hatta matu.
Vipi wasiwe wazazi wake wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam na babu yake wako katika sifa hii huko akhira, yani wasiwe katika moto, na hali ya kuwa wao au walikuwa wao wanaabudu mizimu mpaka wamekufa. Hatusemi haya kwa sababu ya kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba twafurahia kwa baba yake na mama yake wako motoni. Twazungumza haya kwa sababu yamethibiti, na twazungumza haya kwa sababu ndivyo yalivyoelezwa na wanaovioni. Kwa hiyo si kadhia ya kiwahabi kama anavyotaka kuwapadhana watu ndugu yetu huyu Mbaraka Aweso. Kadhalika Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema wa ikhbaruhu an abawayhi wa jaddihi Abd al-Muttalib biannahum min ahli an-nari la yunafi al-hadith al-warid anhu anna ahla al-fatrati wal-atfala wal-majanina yumtahanuna fi al-arasati yawm al-qiyamah fayakunu minhum man yujib wa minhum man la yujib fayakunu haula'i min jumlati man la yujib fala munafat walillahi alhamdu wal minna. Kuelezea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wazazi wake wawili na kuhusu babu yake Abdul Muttalib kwamba wao ni katika watu wa motoni, hilo halipingani na hadithi iliyopokewa kutoka kwake kwamba watu walioishi katika kipindi katika fatra kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wadogo na wenda wazimu kwamba watapewa mtihani katika arasati alqiyama, siku ya kiyama, na kuna katika wao watakaojibu na kuna katika wao ambao hawatajibu, na hawa watakuwa ni katika miongoni mwa wale ambao hawatajibu. Na hilo hakuna kupingana katika haya, hakuna mgongano. Walillahi alhamdu wal minna. Haya amesema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akielezea wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukitaka faida zaidi soma kitabu Sharh Tanqih al-Fusul ya Imam al-Qarafi, ukurasa wa 297, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuletewa wahi alikuwa akiabudu kwa mila ya Ibrahim. Kwa hiyo mila ya Ibrahim ilikuweko. Kadhalika akaelezea habari, imeelezewa habari ya Waraqatu bin Nawfal kwamba alikuwa ni mtu akifuata mila ya sawasawa, kana mra'an qad tanassara fil jahiliya, kwa alikuwa akifuata mila ile ile ya Ibrahim ambayo ni mafunzo yalikuja nayo Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Maegemeo ya hawa wenye kupinga haya mara nyingi utakuta yameegemewa kwa al-Imam Suyuti, yameegemezwa Imam Suyuti. Imam Suyuti ameandika vitabu takriban vitatu akipinga jambo hili, lakini mwisho alilikubali jambo hili, lakini akalifanyia tawili. Katika miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ni kitabu kinachoitwa Masalikul Hunafa fi Walidayil Mustafa. Katika kitabu hiki yeye ameikana hadithi hii inayosema inna abi wa abaka fi nnari kwa kuidhoofisha, na madai yake kusema ukweli ni ya kustaajabisha, kwa sababu Imamu Suyuti ni mtu mutabahir katika ilmu, hasa katika ilmu za mustalahul hadithi, ana hifdhi kali. Lakini jambo la ajabu, na ameandika kitabu Alfiya, ameandika Tadribu Rawi katika elimu ya hadithi, lakini katika hili ile nazaa ya usufi imemvuta akaikataa hadithi hii kwa hoja ambayo haina nguvu. Miongoni mwa hoja hiyo anasema kwamba hadithi hii haiwezi kusihi kwa sababu wapokezi wote wamepokea kinyume na alivyopokea Hammad ibn Salama kutoka kwa Thabit ibn Aslam al-Bunani, na akasema waqad khalafahu Ma'mar an Thabit, na hali ya kuwa Ma'mar ibn Rashid amemukhalifu Thabit bin Aslam al-Bunani. Kisha akaendelea kutaja kusema kwamba mpaka akafikia kumpa nguvu Thabit bin Aslam Ma'mar ibn Rashid, akamtia nguvu zaidi kuliko Hammad bin Salama katika kupokea hadithi kutoka kwa Thabit, jambo ambalo la kimakosa. Na ushahidi wa hilo, wanawachuoni wa jarh wa taadili wote wao wanaeleza ya kwamba athbatu nnasi fi Thabit ibn Aslam al-Bunani Hammad ibn Salama. Kwa mfano al-Imam Ibn Ma'in rahmatullahi alayhi anasema man khalafa Hammad ibn Salama fi Thabit falqawlu qawlu Hammad, yoyote atakayemukhalifu Hammad ibn Salama kwa Thabit bin Aslam, basi kauli itakayochukuliwa ni kauli ya Hammad.
Kadhalika Ibn Abi Haytham amesema hayo hayo, Abu Bakar na al-Imamu Ahmad bin Hanbal al-Shaybani amekuwa sarihi zaidi katika hili, akasema Hammadu ibn Salama athbatu fi Thabit min Ma'mar. Hammad bin Salama ni madhubuti zaidi kwa Thabit ibn Aslam al-Bunani kuliko Ma'mar. Lakini Imamu Suyuti yote haya yeye hakuyaona au aliyaona, lakini akavutwa na utashi wa kusema kwamba Ma'mar ana nguvu zaidi kuliko Thabit, kuliko Hammad. Lakini Imamu As-Sakhawi na wengineo walimpinga Suyuti. Kwa hiyo kusema kwamba mambo haya au mawahabi hawana akili, mawahabi hawakusoma, mawahabi hawashindwa kuitafsiri hadithi hii, haya ni matusi ya rejareja, sio na maana yoyote. Lakini sisi tunajua kwamba Mubarak Aweso ajua kwamba hawa wanaoita mawahabi wamesoma na pengine kuwashinda hao mashehe wake waliomsomesha, lakini utovu wa adabu tu. Sasa hatutakwenda katika lugha hizo, lakini turudi katika hadithi inna abi wa abaka fi nnari. Ni hadithi imethibiti au haikuthibiti? Mimi natoa challenge, niko tayari kukaa meza moja na Mubarak Aweso tuijadili hadithi hii, na si lazima iwe mbele za watu, tuwe katika ile ile majlisi ambayo tumekaa tukasikilizana, tuizungumze swala hili mwanzo mpaka mwisho kwa mujibu wa vitabu vya na kauli za wanawachuoni wanaozungumzia kuhusu hadithi hii. Anasema vimeandikwa vitabu karibu 30 mpaka 40, avilete. Hoja haiko kwenye kuandikwa vitabu, hoja ni kutokana na zile hoja, zile dalili zilizotumika katika vitabu hivyo. Kwa hiyo sisi tuamini kwamba hadithi hii ni sahihi, ameitaja Imamu Muslim na wanawachuoni wameisherehesha vizuri, na wala haimpunguzii chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa ndani ya Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tab, hilo halikumpunguzia Mtume sallallahu alaihi wasallam martaba yake. Basi kadhalika kwa wengineo watakaotajwa kwamba watakuwa katika moto au katika watu ambao hawakuongoka, hilo halimpunguzii Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu chochote. Wallahu a'lam. Mtasubiri majibu ya Sheikh Mubarak Aweso au mwingine yoyote katika wale ambao wanapinga jambo hili, lakini majibu yao yawe ya kielimu. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.